Hii inakuwaje tena vipi? Sijui uliona ndugu yangu, ulifuatilia kidogo.
Mm.
Ni kijana yule ama binti wa Jacob Zuma na yeye kukutana na mashtaka.
Mm.
Utakumbuka kulikuwa na harakati za hapa na pale kwa baba yake rais aliyekuwa pale Afrika Kusini, sio?
Mm. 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 Mm.
Lakini baadaye binti huyu na yeye anakumbana na dhahama hii.
Mm.
Sasa moja swali la watu wengi sana ambao huwa wanajiuliza, kwa nini binti kaingia kwenye mtego huu?
Mm.
Kwa nini naye yumo kwenye kesi hii?
Mm.
Nini ambacho kinaendelea? Labda kwa uchache wake tuangalie taarifa nyingine.
Yes, cha kwanza Jacob Zuma tunafahamu kwamba ni kiongozi ambaye aliondolewa mamlakani mwaka ule 2018 2019 kutokana na kashfa mbalimbali za rushwa
Na matumizi mabaya ya fedha nini na vitu kama hivyo, uongozi.
kabisa. Na binti yake ni mmoja mtu ambaye anatajwa kwamba alishiriki katika ubadhirifu au katika kashfa ambazo zilikuwa zinamkabili baba yake.
Zinamkabili mdingi, kwa hiyo yeye pia akawa umo.
Yes. Na lazima tufahamu kwamba tunapozungumzia Jacob Zuma tunazungumzia ni wale senior delegate wa chama cha ANC. Na miaka ya 90 ndo walikuwa ni vijana wa ANC. Na ni mmoja mwanasiasa mashuhuri sana katika siasa za South Africa.
Ndio.
Sasa hivi amekuwa akiongoza chama cha Umkhonto we Sizwe, chama ambacho kwa kweli uchaguzi mwaka jana umeenda kubadilisha siasa za South Africa. Kwa sababu South Africa kwa muda mrefu ni taifa ambalo limekuwa likiongozwa na ANC, lakini kuna chama kinaitwa Democratic Alliance, chama cha mabwanyenye au wazungu, lakini kuna chama kinaitwa Economic Freedom Fighter cha kina Julius Malema. Lakini uchaguzi mwaka jana ukiutazama, Umkhonto we Sizwe kimekuwa chama cha tatu baada ya kuanzishwa chama kipya ndani ya sasa South Africa. Kwa hiyo ni shutuma ambazo kwa kweli ziliondoa mamlakani Jacob Zuma, na kimsingi ni kwamba ikapelekea kwa aliyekuwa naibu rais wake Cyril Ramaphosa kuweza kuchukua nafasi ya urais. Kwa hiyo ni tuhuma ambazo kwa kweli bado zipo mahakamani na kuna kesi kubwa ambayo kwa kweli inaendelea South Africa.
Okay.
Na wapinzani wa kisiasa kwa mfano wa Jacob Zuma na wa ANC wamekuwa kwa kwamba Economic Freedom Fighter wakina Julius Malema wamekuwa wakitaka uwajibikaji mkubwa wa huyu kijana wa Jacob Zuma. Kwa hiyo ni kesi kubwa sana ambayo bado inaendelea katika siasa na mahakama South Africa.
Sawa. Tukiangaza hapa hapa Afrika.
Mm.
Jana pia imekuwa trending story ya unaishuhudia pale Samuel Ruto na siasa za bara la Afrika, ifahamike hivyo.
Mm. William. Mm. Mm.
Alikuwa akichambua siasa za bara la Afrika na vitu kama hivyo, na amekuwa akizungumza mambo kadhaa kwa bara la Afrika na nini na nini, kitu ambacho nimeona kwenye mitandao mingi sana imetrend.
Mm.
Hata ukiangalia kuna picha kama hii umeona kwamba wazungu ama wenzetu wa kimataifa wanatushika mkono huku kwenye mkono wao kama wananyoka hivi na kung'ata, vitu kama hivyo.
Mm. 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 Mm.
Lakini yote hayo ni katika namna ambavyo baada ya kufanya nini, ya kuchambua kile ambacho kimeshuhudiwa kwa Bwana Ruto.
Mm. Mm.
Lakini pia kumbuka kuna ule mkutano, sio, wa kila mwaka Umoja wa Mataifa kuhusu mabadiliko ya tabia nchi na yenyewe ukiwa unaendelea kule Brazil na nini na nini, mambo mengi ambayo yanazungumza.
Mm. Je. Mm. Mm. Mm.